Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Naona mabunge yanazidi kuisha kuyoyoma. Wasiojua ni kwamba yamebaki matatu tu sasa. Kwa hiyo muhimu sana kuanza kupitapita huko, maana ngedere hawaishi shambani huko. Waheshimiwa wabunge, serikali imetupatia vijitabu hivi ambavyo kila mbunge kwenye pigeonhole huko atavikuta. Ni vitabu muhimu. Kimoja ni mwongozo wa uchaguzi wa viongozi wa ngazi za vijiji, vitongoji na mitaa utakaofanyika Novemba mwaka huu. Kwa hiyo tunayo nakala hii ambayo itakusaidia sana mheshimiwa kama mwongozo wa kujua nini kinachoendelea huko. Na kitabu cha pili kinahusu kanuni za uchaguzi wa viongozi wa mamlaka za serikali za mitaa kwa ngazi za vijiji, vitongoji na mitaa za mwaka 2019. Zote zinatoka TAMISEMI. Kwa hiyo nawaomba msisahau kuvichukua vitabu hivi mnapoelekea kwenye maandalizi ya zoezi la chaguzi hizo muhimu ambazo ziko mbele yetu. Jambo la pili, mtakumbuka tulikuwa tumeshawekea kwenye pigeonhole hotuba ya Mheshimiwa Rais aliyoitoa kwenye mkutano wa SADC. Ni rejea muhimu pia, ningeshauri sana msiache, mpitie, muondoke nayo. La tatu, mtakumbuka wakati wa budget, wa bunge la budget lililopita, siku ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, wakati Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani Mheshimiwa Kangi Lugola anahitimisha hoja yake, kulikuwa na swala la vifaa vya jeshi la polisi ambavyo ilikuwa inadaiwa kwamba havijanunuliwa, vimenunuliwa, havijanunuliwa, na Mheshimiwa Waziri akashuhudia hapa kwamba vifaa hivyo vipo. Baada ya jambo lile, mimi niliteua wajumbe kadhaa wa kamati mbili, kutoka kamati yetu ya mambo ya nje, ulinzi na usalama, na kamati yetu ya Public Accounts Committee. Wakaenda wale wajumbe wakaenda kushuhudia kwamba makontena ya vifaa vile yapo, yakafunguliwa, wakaona vifaa vipo. Na kwa vile jambo hili limekuwa la muda mrefu na vifaa vile vipo, na kwa kweli jeshi wanavihitaji vifaa vile, kwa niaba ya bunge niseme tu kwamba serikali kwa kweli endeleeni kuvitumia hivyo vifaa kama taratibu zenu zinavyoelekeza, kwa sababu tayari sisi kama bunge tumeshajiridhisha kwamba vifaa vile vipo. Mambo mengine ya kiutaratibu yatafuatia kama kawaida, lakini sisi bunge tunasema sasa endeleeni, vitumieni vifaa hivyo, kwa sababu ni vingi na vipo, na hakuna sababu ya kuanza kuoda tena vingine wakati vipo na tayari vimeshagharamikiwa na kadhalika. Kwa hiyo mambo ya ndani na serikali kwa ujumla, jipangeni, tumieni vifaa hivyo kwa kweli. Linalofuata nayo taarifa fupi kwamba waheshimiwa wabunge, mtakumbuka tulikuwa na zoezi la uchangiaji kwa ajili ya ujenzi wa vyoo bora vya mfano mashuleni ambao lilianza rasmi Juni 2018 mwaka jana, na lilikuwa likiratibiwa na waasisi wa jambo hilo ambalo ni chama cha wabunge wanawake TWPG, ambao walileta wazo la kumsaidia mtoto wa kike mashuleni kwa kutumia ramani iliyoandaliwa kukidhi mahitaji ya mtoto wa kike na watoto wenye ulemavu, ambao jumla ya hafla mbili zilifanyika hapa Dodoma na Dar es Salaam. Katika hafla hizo mbili, fedha taslimu zilizokusanywa ni shilingi bilioni 1,223,825,060, na ahadi za vifaa Zilikuwa milioni 383 na laki tatu na thelathini. Jumla bilioni 1,607,155 na 60. Itakumbukwa kuwa lengo la uchangiaji huo ilikuwa kama nilivyosema, ujenzi wa choo kimoja kimoja katika
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.